Hey, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu, na kama kawaida kila siku nazidi kutoa elimu jinsi ya kufanya vitu mbalimbali katika kompyuta yako ama katika simu yako ama namna ya kufanya kitu chochote ambacho kinahusiana na mambo ya teknoloji. Na kwa siku ya leo tutaenda kujifunza namna ya kufuta application yoyote ambayo ipo kwenye kompyuta yako. Huenda ulidownload ukaitumia, lakini sasa hivi huhitaji, lakini pia itaendelea kujaza tu nafasi. Kila saa kompyuta inasema free space na nini, unaweza kuondoa ambavyo havihitajiki. Cha kwanza nenda kwenye, na hii nazungumzia kwa wale ambao wanatumia kompyuta aina ya Mac. Na hapa cha kwanza tunaanza nenda kwenye Finder. Kwenye Finder nenda kwenye application. Kwenye application kisha tafuta application ambayo unataka kuifuta. Kwa mfano mimi nataka labda nifute hii Fox Reader. Inabidi uiandike hapa juu Fox Reader. Hii. Kwa kisha ipata kama hivi, usikimbie tu moja kwa moja kwamba unaishika alafu unaivuta eti kwenye trash. Hapana, utakuwa hujaiondoa hapo bado. Nenda hapa kwenye hii save na jumlisha, bonyeza jumlisha, kisha itakupa alama hizi hapa. Utakuta kuna hii name na hii matches, ama unaweza kukuta imeandikwa labda kind, imekuta imeandikwa create date, content, bla bla. Wewe cha kufanya bonyeza kwenye system files. System files itakuletea option hii aren't included, lakini wewe fanya iwe included kwa sababu unahitaji uondoe kila kitu. Unafanya are included, kwa hiyo itakuletea kila kitu ambacho kipo included. Baada ya hapo unazi highlight tu zote hivi au wazee wa shortcut unabonyeza mojawapo na command A, unaona eh? Kisha unazichukua unazileta kwenye trash, na hapo kompyuta zingine kama hujaset password itafutika moja kwa moja, ila kwa zingine inabidi uweke password. Kwa mfano nichukue hizi nizilete hapa kwenye trash, itaniambia weka password, na mimi naweka password yangu hapa, kisha nabonyeza okay. Hapo kwisha habari, na maana hizo kitu zote zimeondoka, na application kama hiyo hautaweza kuiona tena. Hizi zabaki hizi ni mbwembwe tu hizi. Kwa hiyo mpaka hapo application yetu fresh. Asante kwa kuangalia na subscribe kisha uweze kupata mambo mengi zaidi. Kama una swali comment pale na mimi nitaweza kujibu. Kama unataka pia nielekeze namna ya kufanya kitu kingine fresh. Tupo pamoja.